Mbiamore vana va Nyasaye mulembe. Sisi tumekuja hapa kuwaomba mtupe kijana wenu Dr. Fred Okengo. Mumekubali mtupe huyu striker wenu? Naona wale wanasema nipande hapa juu kidogo. Hapo vipi? Kisii umeamua? Nyamira umeamua? Kasongo ni kufinish, kufinish, kufinish. Kuna wale walikuwa wanamdanganya ati Kisii Nyamira ni two term. Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione watu wa one term, one term. Nimesikia anasema eti alikuwa ametoa pesa United Opposition, tukija kusimama na ndugu yetu Matiang'i tusiingie Kisii Town. Tumefika pale university, tunaona kuna roadblock, wamerusha mawe na tear gas, lakini tumesema liwe liwalo, lazima tukanyage Kisii. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Sisi tumeambia Bwana Ruto, ile katiba George Moseti Anyona alipigania, ile katiba Raila, Matiba na Rubia walipigania, inatupa ruhusa tuje Kisii tuwe na assembly, ni haki yetu. Umetukaribisha. Nasikia amesema oh, mumeona Ruto? Hebu onyesha Ruto mikono, mwambie Ruto one, Ruto one, Ruto one, Ruto one. Nasikia amesema eti anakuja Kisii, ameleta nyota hapa. Ruto one. Hebu muonyesha tena Ruto one. Amesema eti ataleta nyota hapa anunue vijana. Vijana mpo? Gen Z mpo? Hata alete pesa ya nyota ni pesa yenu ya World Bank, mkule sawasawa. Hata alete nyota ni one, hata alete nyota ni one, hata alete mwezi ni one, hata alete jua ni one. Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
Haya, Mheshimiwa Peter Munya, kiongozi wa DAP wa PNU.
Hamjambo wa Kisii. Kisii oye! Kisii oye! Harambee! Harambee! Asanteni sana. Sisi tumekuja hapa kuona vile Wakisii wanasema kuhusu hii harakati ya kufukuza hii serikali dhalimu ambayo imeua watoto yetu, ambayo imeharibu elimu yetu, ambayo imeharibu afya yetu, ambayo imeharibu kilimo yetu. Munasema tufanye nini? Tufukuze, tufukuze. Unasema tufukuze. Kwa hivyo sisi tunafurahi kuona vile mmeshikilia Bwana Matiang'i, na mtu asiposhikiliwa nyumbani hawezi kushikiliwa kwingine, kwa sababu charity begins, charity begins. Sisi tumeona vile mko na msiwe na wasiwasi. Sisi tunaona tukienda mbele tukishikana pamoja na Matiang'i, hiyo ni sawa sawa. Na sisi tumesema tunang'oa hii serikali na mizizi yake, sawa sawa. Hata yule alikuwa anajaribu kutupangia mambo mbaya hapa, si mmemalizana na yeye? Mmemalizana na yeye, mtamalizana na yeye na kura. Sasa ile tunaona ni revolution inakuja Kenya. Hii ni revolution and it is unstoppable. Sawa sawa. Kura ikifikia mpige na mchunge kura, muhakikishe kura imehesabiwa, Kasongo ameenda nyumbani. Asanteni sana.
Mheshimiwa George Natembeya.
Kisii oye! Kisii oye! Wakenya wameumia, gharama ya maisha iko juu, NHIF ilikufa, mfumo wa elimu waliharibu.
Ati mtoto akipata E ndio A ya siku hizi. Ruto anatuenjoy ama hatuenjoy? Kumwondoa Ruto kwenye kiti, watu wangu wa Kisii, is an act of patriotism, ni kuokoa taifa la Kenya. Na mimi naona muko chonjo, si ndio? Leo hii wazee wa Kisii wameekelea Matiang'i mkono, wamesema atakuwa msemaji wa jamii ya Wakisii. Wacha nione wangapi wanakubali, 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 wanakubali. Mimi naleta salamu kutoka magharibi, Western Region. Kule sisi tumefunga kufunga, hakuna kucheza huko. Nyinyi mnacheza, hamchezi? Wakisii mmefunga? Niambie Waluhya, muko sawa sawa? Sisi mambo yakikuwa mabaya tunasema tawe, si ndio? Wacha nione Wakisii, funga, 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 funga. Ukabila, umaskini, mapendeleo, wizi. Nyinyi muko chonjo. Sisi tumesema hivi, ile strategy ambayo hii serikali wanataka kutumia, wanasema wataiba kura. Sisi tumesema tutahesabu kura kwa constituency, mambo ya National Tallying Center tumesema tawe. Tumesemaje? Maana huko ndio kuna kuanga na wizi. Jambo la pili, kuna wale ambao wanaamini hata hapa Kisii wanaamini kwamba haumwezi kumng'atua rais kutoka kwa kiti. Sisi tunasema inawezekana. Inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Haiwezekani? Ruto atakuwa one term president. Tunataka kumsaidia kwa sababu kazi imemlemea. Hakuna jambo lolote nzuri ambayo amefanya.